Kutoa ni moyo na sio tajiri. Nafanya hivi kwa sababu moyo wangu umenituma. Maneno haya nimekuwa nikiyasikia kwa mchekeshaji ambaye pia ni MC maarufu hapa Tanzania anayefahamika kama MC Pilipili. Leo ameendeleza kampeni yake kusaidia watu wasiojiweza, ni baada ya kuwatembelea wakazi wa halmashauri ya wilaya ya Bahi kata ya Kigwe. Hakika tumeshuhudia akiwatia moyo wazazi pamoja na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Sio hivyo tu, lakini pia aliweza kutoa msaada wa mavazi pamoja na vitu vingine vingi. Hii ni Ngasa Online TV, mimi naitwa Rami Ramsey. Instagram natumia kama Mshua Rami.
Mimi ninavyomwangalia MC Pilipili kwa kweli anachokifanya, yaani nikimtazama kwa makini kabisa, anafanya kazi ya kiutume, kwa sababu anavyotembea sehemu mbalimbali akitafuta kitu, baada ya kujilimbikizia yeye, anaangalia watu ambaye wenye maisha ya duni kabisa. Kwa mfano siku ya leo kuna watoto ambaye hawajiwezi kabisa, karudi kuja kuwapa msaada. Kuna nguo, kuna nini, sio kusema kwamba inawezekana kwamba yeye ana uwezo. Anashawishi watu, baada ya kushawishi watu afanye mambo yake yeye mwenyewe, lakini hata mimi mwenyewe nikianza kujipima sitoshi kwa MC Pilipili. Na huyu mchungaji kwa kweli ni mchungaji ambaye nikianza kutazama anafanya kazi ya kiutume kweli kweli, sio uchungaji wa ovyo ovyo. Mimi ninavyomtazama kwa kweli hata mimi mwenyewe sitoshi. Sitoshi kabisa, kwa sababu kwanza nikimtazama kwenye mitandao jinsi anavyohangaika kwa sababu ya watu, sio kwa sababu ya kwake yeye. Maeneo haya ni sehemu ambaye aliyozaliwa yeye, lakini sasa sio labda kaja sehemu hizi kutoa hiyo misaada, ni sehemu nyingi tukiangalia kwenye mitandao mbalimbali. Kuna sehemu moja ambayo niliiona mimi mwenyewe kwa makini kabisa, nilifuatilia sana kwenye mtandao. Kuna kijana ambaye alimuokota tu mitaani kavimba vibaya sana, akamchukua na kuanza kutafuta wafadhili. Hatimaye yule juzi juzi hapa anaandika tuende tukamsaidie yule kijana kapona. Zamani Yesu alikuwa anaponya, lakini sasa hivi kuponya ni kumsaidia mtu sehemu ambaye anaumwa, kumpeleka hospitali. Kuna mambo mengi anayofanya ya kijamii. Kwa kweli sisi kama Kigwe tunavyomuelewa, mama yake baba yake alishafariki, lakini anaona kabisa wale ambaye anawasaidia badala ya mama zake. Sio lazima umsaidie mama yako au baba yako.
Shukuru sana. Hatari.
Usipandishe juu. Hii kwa sababu hizo hizo zingine achana nazo, apandishe. MC Pilipili. Unanisikia? Nisha rekodi 1 2 3. Hebu nataka uniambie kwanza kuna ugumu gani wa kufanya hii kazi kwanza?
Ugumu wa kufanya hii kazi kwanza ni kwa sababu hapo ile hali jinsi ambavyo wanajitoa, wanasema si watu wote wana shukrani. Lakini ndio maana kuna msemo mmoja unasema sio watu wote wana shukrani, lakini usiache kutenda mema. Na ndio sababu hata kwenye vitabu vya dini neno hilo lilitokea, usiache kutenda mema, usichoke kutenda mema, kwa sababu watu wengi wanaotendewa mema wakati mwingine hawa appreciate, wakati mwingine hawashukuru, lakini wanasema wewe tenda tu, tenda tu, kwa sababu na mimi hiyo nimeichukua hivyo kwamba Mungu ametukanwa mara nyingi, Mungu ameonekana kwamba hafai, Mungu ameonekana hasaidii, lakini Mungu miaka yote kipindi cha mvua, mvua inanyesha tu. Yeah.
Wakati unaanza hili wazo la kuanza kuwatafuta wahitaji na kuwasaidia, mwaka umekuwa na style ya peke yako, unawafuata mmoja mmoja huko walipo, ili kuchukua muda gani kufikiri hili wazo na kulianza?
Kwanza kilichonifanya ni waze hivyo, nimefurahi kwa sababu leo yupo mgonjwa mmoja wa kwanza ambaye alinipa, kwa sababu kabla sijaanza kufanya hayo mawazo ya mgonjwa mmoja mmoja, nilikuwa nafanya na organize watu, nipate vijana kama wazalendo, tunaenda kusaidia wazee, tunaenda kusaidia watu wasiojiweza, tunaenda kusaidia watu wengine. Lakini kuanza na mgonjwa wa kwanza, nilianza na mgonjwa mmoja anaitwa Ibra. Lakini ilikuwa ni baada ya kuambiwa na mama yangu kabla hajafariki, aliniomba sana nimsaidie mtoto mmoja wa huyu mzee ambaye alikuwa na ugonjwa wa nafikiri ni kansa ile ya titi, ambaye yupo hapa kama ukimwona vizuri alikuwa amekaa kwenye sehemu pale.
Tutaongea naye baadaye, eh?
Kwa hiyo yule ndio alikuwa kwanza, bwana nenda, na mama aliniambia mpelekee 13,000 tu. Kwa hiyo since of that, na kwa sababu huyu yupo kijijini, niliona kuna jukumu zito Kwa watu walioko vijijini ambao wanaumwa na hawajui waende wapi, labda kwa sababu ya elimu, labda kwa sababu ya uelewa, labda kwa sababu ya nafasi. Kwa sababu sasa hivi mfano wewe unaweza ukawa unaumwa sana na anaenda kwa waganga, hawezi kwenda hospitali mpaka hali inapokuwa mbaya zaidi. Na wengine unakuta ni kwa sababu ya kukosa kipato. Lakini kwa sasa hata Mama Samia ukiangalia hata kwenye upangaji wake wa baraza la mawaziri amempa Dr. Gwajima Mheshimiwa Waziri kwenye hii
Wizara ya
Wizara ya Ustawi wa Jamii, hiyo wizara ambayo ina ustawi wa jamii kwa ukubwa, kwa sababu mama ametaka kuangalia watu wanaoteseka, especially ambao ni jamii yake na haiwezi kustawi, inaumwa, inaugua na wanaweza. Na sasa hivi mimi nimekuwa na shahidi wa kwanza mkubwa ya kwamba serikali, yani hata Muhimbili pale ina play part kubwa na inalipa gharama kubwa sana ya watu wasiojiweza.
Nilikuwa nataka nijue hapo hapo katika harakati zako hizi serikali inakuunga vipi mkono?
Serikali inajitoa sana. Serikali mimi kupitia ustawi wa jamii, kupitia katibu wetu wa afya, kupitia waziri wetu wa afya, lakini kupitia pia Dr. Gertrude, I mean Dr. Gwajima wa ustawi wa jamii, Mheshimiwa Waziri, kila ninapoenda kwenye eneo huwa nahakikisha kwamba nimeona hospitali, lakini pia nahakikisha nimewaona ofisi ya ustawi wa jamii ya wilaya. Wakishasema huyu hawezi kabisa, unatoka unaenda nao pale Muhimbili, naona kuna dawati pale la ustawi wa jamii ambao wanaangalia, wanajiridhisha, basi mnaweza mkaamua kwamba nyinyi mnatoa nusu na serikali inatoa nusu. Au na serikali ndio ina play part kubwa. Yaani serikali ni mama wa wagonjwa pale Muhimbili. Ni labda hujui ugonge mlango gani, lakini serikali ina sikio pale Muhimbili, serikali ina jicho pale Muhimbili. Hakuna mtu ambaye hana kitu au hana uwezo alafu akaachwa apoteze maisha pale Muhimbili. Kuna wagonjwa wana miaka 3, kuna wengine ambao wana chakula kila siku wanaletewa chakula wanakula. Kuna watu ambao wanahudumiwa, wanapewa dawa, wanapewa nini pale. Kuna watu ambao wamesusiwa, yaani mtu akaja na mgonjwa akamsusia pale, anaendelea kuhudumiwa. Kwa hivyo serikali ina play part kubwa sana, isipokuwa asilimia fulani ya wananchi hawajui, yaani hajui aende wapi. Mtu anakuambia, mimi mfano mgonjwa wa mwisho ambaye nimemtoa Ifakara, ambaye amekuwa na ule uvimbe kwa miaka 10, amekosa shilingi 300,000, amekosa 250,000, amekosa kila akienda akiambiwa unatoka 250,000. Hajui kama kuna ustawi wa jamii, hajui kama serikali ipo inamwangalia, hajui akagonge mlango gani. Na ndio maana mimi hata kwenye nafasi hii ambayo nimepata ya kwanza hii NGO ya Pilipili Foundation, ni kwenda pia kwenye vijiji kutoa elimu. Mtu ajue akipata ugonjwa fulani mdogo aende hospitali, lakini kama hana hela na kweli yeye ni mtu duni, yeye ni Mtanzania sio Mkenya, anaweza aende wapi akagonge aweze kusaidiwa.
Toka umeanza shughuli hizi ni majaribu gapi hapa umeweza kuyapitia?
Majaribu kwanza ya kuonekana, wengi wanasema bwana wewe tapeli. Kuna watu ambao wanasema wewe unafanya hivi kwa sababu unapiga hela, lakini wewe unasaidia hivi, unajinufaisha mwenyewe. Wako watu wengi sana ambao wanafanya hivyo, lakini
Ili umetumwa na Freemason, nataka uniambie hili la kwamba wewe sasa hivi umeingia Freemason. Kwanza ulijiunga lini Freemason?
Freemason mimi hata ile jengo nikiliona kule natupia vitabu kwa nani? Kwa kuogopa. Maana kuna jengo moja.
Maana hapo madai kwamba unafanya hivi kwa sababu ushajiunga Freemason, wamekupa mission ya kufanya.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, mimi sijajiunga Freemason. Na hata wagonjwa wangu ambao nilikuwa nao wakapoteza maisha kwa mfululizo, kwa sababu kuna yule mgonjwa alikuwa anaitwa Casto ambaye waliona alifariki, baadaye kuna nilimtoa Mbeya, baadaye wakamuona mgonjwa mwingine nilimtoa na Mtumbo, naye alikuwa hivi akafariki. Watu mbona wagonjwa Pilipili wanafariki? Sio Muhimbili penyewe pale watu wanafariki kila siku. Watu wanafariki kila siku.
Ndio hiyo Freemason sasa uliojiunga.
Sio Freemason, isipokuwa ni kwamba wagonjwa wengi nilikuwa nawapeleka walikuwa ni wagonjwa wa kansa, wengi waliopoteza maisha, lakini kansa ilikuwa imeshafika stage 4. Umeona? Kwa hivyo unakuta mgonjwa ambaye anaenda kumfuata kijijini akiwa na kansa stage 1, na kauvimbe kadogo, anaenda kwa mganga, anaenda kwa mganga, anaenda kwa mganga, anatumia dawa anazoona mwenyewe, ananunua hospitali, anakunywa dawa, inafika stage 2, anaja anazunguka yeye mwenyewe, inafika stage 3, anazunguka mpaka inafika stage 4 ambayo ndio ngumu zaidi, ndio anaanza kusema sasa nataka hospitali, sasa naombeni msaada. Hapana, ndio maana mimi nataka kila ninapopita kwenye kila kijiji kwamba unapoanza kuugua bado mapema, achana na mila potofu za kwenda kwa waganga, tambua, alafu jioni, hata kama wewe una uwezo, uhai wa mtu una thamani, hela inatafutwa, lakini uhai hautafutwi.
Sasa Pilipili, Hapo ulianzisha kanisa ukaonekana tena unasaidia, unajitenganisha vipi na haya mambo ya kuitwa wewe ni Freemason, maana umeanzisha kanisa na vitu kama hivyo?
Kusaidia watu si ndio kazi ya Mungu? Kusaidia watu ndio kazi ya Mungu. Unaona, unaposaidia watu ndio unafanya kazi ya Mungu. Mimi nilisema Mungu mwenyewe, sisi wanadamu sisi tuna dini, lakini Mungu wetu yupo. Umeona, Mungu wetu yupo. Na mimi kanisa langu linaitwa Upendo. Hivyo tunaitwa kanisa la Upendo. Ehe, ambao upendo wetu mkubwa sisi unaofanyika ni upendo kuonyesha kwa binadamu wenzako. Sisi upendo wetu mkubwa binadamu wenzako, upendo ambao unaweza kuonyesha kwa ardhi yako, kwenye sehemu uliopo, panda miti, ipende nchi yako, usichukue rushwa, unafanya kazi ya Mungu. Unaona, unapopanda miti kwenye nchi yako ya Tanzania unamshukuru Mungu. Unapowapenda binadamu wenzako wasiojiweza, unawasaidia, unafanya kazi ya Mungu. Na hili ndio kitu kikubwa. Na hata mimi mahubiri yangu yote ninahubiri kuhusu upendo wa Kristo kwa wanadamu, upendo wa Mungu mwenyewe kwa wanadamu, ambao ni binadamu mmoja anatokea, anaenda anamtendea mema, anamchukua mgonjwa fulani, anamsaidia mtu, anasema Mungu ameniona. Kama mimi hapa mbele ni binadamu, kupitia tu wanadamu wengine ambao wamechangia sabuni, wamechangia mafuta, wamechangia tumeleta hapa. Mtu huyo kesho kutwa, mzee huyu, mama huyu mwenye mtoto, atamwona mtoto wake atasema, si Mungu amemuona. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi ya Mungu, na kazi yetu sisi ya Mungu ni kwenda kuonyesha upendo kwa watu wengine. Sisi tunaamini injili yetu, mtu ambaye hana nguo, kabla hujamwambia Mungu anampenda, mpe nguo. Mtu ambaye ana njaa, kabla sijamwambia akifa ataenda kuzimu, na nasema mtu mwenye njaa mpe chakula. Kwake hiyo ndio habari njema. Mtu ambaye ana kiu ya maji, habari njema kwake ni maji haya hapa, ndio ataelewa. Ndio maana hata Yesu Kristo, tasema nitahubiri kidogo. Yesu Kristo alipomkuta yule mama mjane wa Naini katika kile kitabu cha Mathayo kwenye sura ya karibu ya 7, alipomkuta yule mama mjane wa Naini, cha kwanza alipomwambia mama usilie, alafu akamfufua mtoto, alafu akamkabidhi kwa mama yake. Hiyo ndio habari njema. Tunapomkuta mtu mwenye njaa tunampa chakula. Tunapomkuta mtu ambaye ni mgonjwa tunamsaidia afike hospitali na tunaendelea kumwombea. Tunapomkuta mtu ambaye yuko uchi, sisi kama kanisa la Upendo tunahakikisha anapata nguo, tunamkava na tunafanya hivyo kwa kuwaomba Watanzania wasimame na sisi. Kwa hivyo si kweli kwamba mimi Freemason, mimi nimeokoka toka mwaka 1994.
Tapeli.
Mimi sio tapeli. Mimi sio tapeli kabisa.
Na Tupwisa unaitwa sasa hivi TP Mazembe na Tupwisa.
Atupwisa. Hamna tupwisa, hamna. Mimi niko freshi, nampenda Mungu, naamini sana kwenye Mungu, naamini kwenye upendo wa Mungu mwenyewe, naamini Mungu ambaye hana dini, naamini Mungu ambaye anapenda Waislamu, anapenda Wakristo, naamini Mungu ambaye hachagui watu kwa makabila yao, kwa rangi zao, naamini Mungu ambaye haangalii makabila ya watu, haangalii dini zao, haangalii rangi zao, naamini kwa Mungu wa wote.